Unapokea wewe kwa Kisukuma.
Amen.
Sasa sogea pale.
Amen.
Naanza. Nasema hivi, anayenunua kesi kubwa kubwa yuko katika madhabahu.
I am saying this. Who has bought complicated cases is in the house.
Haya, Msukuma tuambie.
Naleshokela.
Ehe.
Nalihaya giki, ogolile kesi nhale nhale ali ha madhabahu aha.
Shangilia Yesu. Shangilia Yesu kwa ukubwa wake. Shangilia Yesu kwa ukubwa wake. Ay, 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 ay. Nakwambia kama una kansa utapona kwenye madhabahu hii.
If you have cancer, you get healed in this altar.
Kama una kansa utapona kwenye madhabahu.
Uli na kansa opelaga aha madhabahu.
Yuko mtu wa Mungu aliyeaminika mahali hapa kwa ajili ya kukupa wewe furaha.
How the man of God has been trusted to give you your answers.
Aliho munhu wa ng'wa Mungu waaminika aliho aha madhabahu aha.
Shangilia Yesu kwa makofi makubwa. Yeah. Yeah. Injili lazima ifike pote. Injili lazima itembee.
Yes.
Hata kwa mtu asiyeelewa Kiingereza anafikiwa.
You understand.
Hata kwa mtu ambaye haelewi Kiingereza, injili inamfikia.
Nulu kuli munhu uyo atamanilaga Kiingereza injili yashikaga.
Shangilia Yesu. Ndio maana tunasema furahini katika Bwana.
That's why we are saying rejoice in the Lord.
Ichene tohayaga giki, toyegagi kuli Seba.
Umemaliza. You're finished.
Tomalaga.
Shangilia Yesu.
Give Jesus praise.
Wakadinali wote mmepata kazi.
Thank you, Jesus.
Hatutaondoka hapa mahali nyie watu. Hatutaondoka hapa mahali. Hatutaondoka hapa mahali. Nasema hatutaondoka hapa mahali. Siku ya furaha ni leo. Wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo. Wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni